Wanaweza kwa sababu hawa pamoja na kwamba sio kaliba ya kina, niliwahi kuwalinganisha na Simba. Inatakiwa kwanza nachosema Simba na Yanga wanatakiwa wao wawe na pesa wao kama wao, yani vilabu licha kuendesha, yani wao wawe na uwezo wa kipesa kwamba wanachotaka kama klabu wasiende kuomba kwa GSM, wasiende kuomba kwa Mo, wao kama klabu yani wawe na uwezo kwamba, na ndio klabu inavyotakiwa kama National Ahli.
Yeah, vilabu vijiendeshe. Klabu ziwe na uchumi wao
Klabu kama National Ahli yenyewe kabla ya fadhili ina uwezo. Umeona eh? Sasa hivi ni vitu ambavyo watu wanafikiri huwa vinadondoka ukiomba Mungu. Mungu unamuomba baraka za kufanya mambo yako yani ufikie kwenye hatima unayoitaka wewe.
au wakufanyie wepesi jambo fulani liende.
Sasa unaomba baraka za Mungu, lakini huwezi kumwona Mungu anakuja kufanya. Huwezi kumuomba. Wewe mawasiliano yako na Mungu ni yale maombi yako. Unamuomba Mungu, ninafanya jambo hili, naomba wewe uwe mbele ya jambo hili.
Kama baraka zinavyomiminika ngome ya Yesu Kristo.
Aha. Kwa hiyo Simba hawana sababu ya klabu kutokuwa tajiri na Yanga hawana sababu ya klabu kutokuwa tajiri, hawana hata moja.
Sawa. Ukirudi kwenye mastriker hapo.
Kwenye mastraika hapo, hawa mastraika hawa kwenye hili sasa ndio watakwenda kufunga goli 4.
Mbona unang'ang'ania goli 4 Kaduguda?
Zipo mimi naziona.
Goli 4?
4
4 bila.
bila.
Kaduguda nawe unanichanganya. Goli 4?
Bila.
Barkane goli 4.
Bila.
Jamani, Kaduguda Mwina Sefu Simba wa Yuda, yeye anaziona goli 4.
Mimi naziona.
Mimi sitaki kumwingilia.
Sasa wanaocheza si Simba. Nimekwambia hivi.
Wewe goli 4 unazionaje?
Shida wanayopata Watanzania ni uweledi. Nasema hivi, uwezekano wa Simba kupata goli 4.
Mimi kwenye hilo sasa hata mimi already sina.
Unielewe anachokiongea. Sio mimi naenda kucheza. Simba kwa mazingira yalivyo, uwezekano wa kupata goli 4, 3, 4 upo. Ndio kauli yangu mimi. Yaani asilimia, maana nikisema uwezekano watu hawaelewi. Watanzania ni wagumu kuelewa.
Ndio, na mimi nikiwemo
Asilimia ya Simba kupata goli 3 kwa bila hata 4 ni 95 kwenda juu.
kwenye hii fainali ya Jumapili.
Sinachezwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wanakosaje?
Na wewe Kaduguda ushasema kwamba uko tayari kufanya chochote ili timu ya Simba iwe bingwa. Mzee huyu. Mzee una balaa.
Yaani mimi nasema kabisa wazi bila kuficha wala kupepesa macho. Simba wakikosa ubingwa, fursa hii ya ubingwa wa Afrika ni wao. Wasisingizie wote tunacheza Zanzibar, Zanzibar ni wapi bwana? Zanzibar ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bana, huyu ni Mwina Sefu Kaduguda Simba wa Yuda na hii ni Sports Center ya Jova TV Tanzania. Mimi ni Peter Passion. Yes, tunazungumzia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na Simba anamkaribisha RS Berkane katika uwanja New Amaan Complex Zanzibar, ambao utakuwa mubashara kupitia Passion FM Radio, ambao tutautangaza mubashara kabisa na nitakuwepo kutangaza.
Jambo jema.
Na ni Jumapili, siku ya ibada. Unajua hapa, unajua ngome Yesu Kristo kutoka kuna ibada.
Ndio.
Simba Sports kama unavyosema wewe, kwa wakose wao.
Kwa hiyo wana baraka zote, huwakose wao. Mimi ndio imani yangu, labda mwana Simba mwingine. Mimi kama mimi, imani yangu ubingwa wa this time, yani mwaka huu ndio bingwa ndio Simba inaweka rekodi ya kuwa bingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mara ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni Gor Mahia peke yake aliyochukua ubingwa wa kombe la washindi katika kiwango cha Afrika, ni Gor Mahia peke yake, na sio Gor Mahia hii ya kina Kagere.
Peke yake.
Wale watu ukitaka kuwataja unamsalia kwanza Mtume, ndio unaanza kuwataja John Bobo Ogola $6 million man Jacaranda.
Alafu ndo unaanza kuwataja.
Kumtaja hivi hivyo mtu mmoja huyo John Bobo Ogola $6 million man Jacaranda.
Hiyo jina la mtu mmoja anaitwa? Sasa hizo ni AKA bana, sio jina la mtu.
Sio AKA hii.
Hizo AKA.
Vile vitu anavyofanya anara, yani
Yaani sana wewe unavyoitwa Mwina Sefu Kaduguda Simba wa Yuda. Sasa wewe hiyo ingine ni AKA tu.
AKA inakuja kwa maana wewe mbona hujapewa?
Huiti Simba wa Yuda kwa watu wanataka kujifurahisha, ni vitu unavyovifanya. Na ndio maana hapa nakwambia hivi, mimi naamini Simba wakikosa ubingwa wa Afrika ni wao. Wasisingizie wao Zanzibar, si Zanzibar ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watanzania.
Mama Samia Suluhu Hassan daktari unaye, Philip Mpango unaye, waziri wa michezo mwana FA na nani Profesa Palamagamba Kabudi mwalimu wangu unaye, baraza la michezo unalo, TFF unayo, Al Hassan Hussein Mwinyi mheshimiwa unaye.
Unaye Palamagamba Kabudi. Unaye.
Sasa unalikosa vipi? Kwa utaratibu gani? Wala hakuna dhuluma, wanapigwa goli tatu kabisa unaziona.
Pumzi ni ya kwako.
Nchi yani amani ya kwako. Wanalala wote, hata wakaja kwa ndege watavuka maji tu. Hawayakanyagi lakini watavuka.
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Hawayakanyagi, si wanakuja kwa ndege moja kwa moja kutoka Barkane, watavuka maji tu.
Ndio, ndio. Sasa pale kumezungukwa na maji.
Na watatua Zanzibari, Jamhuri ya Muungano. Alafu wanaenda wapi?
Shughuli ni ngumu.
Alafu Simba unamkwepea wapi?